Yes, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Na mimi pia ni kijana na kuna huyu Tenge hapa nimempata akiwa kwa waiting bay. Wale wanajua Tenge, ule anasema Tenge Tenge, lakini sasa nikafikiria ni yeye. Kidogo kidogo nikapata ni kijana tu wetu hapa Kenya kutoka Kisumu, na yeye pia anasema anaitwa nani?
Kenyan Tenge Tenge.
Kenyan Tenge Tenge. Na alikuja Nairobi wakati alisikia Tenge Tenge ule mwenye naonanga mara ako Dubai na masimu, mara ako ana trend kila mahali, ako Kenya. Akakuja tu akuje kummeet ili wajuane. Akatafuta kuna ule comedian mwenye aliact more serious, akamwambia nipeleke kwa Tenge. Mlijaribu kumaccess, mlimfikia?
Hapana.
Nini ilifanyika?
Lilikuja na hatukumpata.
So huyu kijana, reason why amenieleza alikuja kumuona, is 16 years old. Yule Tenge ako 16 years old. So ana suspect hiyo Tenge ni ndugu yake. Na anataka wapatane, wajuane na if possible wafanye DNA ajue ni ndugu yake ama ni nani. Na ametoka all the way from Kisumu. Na ule Tenge anatoka Uganda. So hapo kwa border hapo, hiyo ingine wacha tuachie Mungu. So amekuja kwa ofisi yangu. Reason being hakuwa na fare ya kurudi nyumbani. Na mimi nitamsupport fare arudi nyumbani, but kama kuna vile unaweza msaidia, tafadhali msaidie. Na mbona umechoose kuja kwangu na au kuenda kwingine?
Juu lilikuja huku ni Nairobi na sikuonana na Tenge Tenge. Kuja hivyo nikakuja kwa ofisi yako, nikaomba kama unaweza kunisaidia.
Sawa, mimi nitakusaidia urudi nyumbani, but if there's a way, if there's someone ambaye anahitaji marketer, Tenge wa Kenya ako hapa. Manze, you can support him, ndio huyo hapa. Na unaitwa nani ama kwa Twitter, TikTok unaitwa nani ndio wakufuate pale wale wanataka kukusaidia na wape namba yako?
Mimi naitwa Kenyan Tenge Tenge, TikTok, everywhere, everything in Instagram, Facebook, Kenyan Tenge, like that.
Na nimesikia walikuwa wameambia Tumbili ajaribu kusecure appointment na Tenge, lakini manager wake akakataa ati kwamba wewe hauko popular, ati mkipatana ule atakufanya ukuwe popular. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni kweli.
So reason why he was denied access ya kumeet na huyo Tenge mwingine is because the other Tenge is more popular than him. Wakasema wakipatana ule atakuwa huyo atakuwa popular maybe, sijui, unajua hii ni biashara pia hii ya nini, but I believe one day huyu jamaa pia ata